Oya, mbona unanipush wewe mdada vipi rafiki yangu wewe?
Pia nikwambie kitu, mimi siwezi kuita Mandonga. Wewe ni Karimu tu na unifanyi chochote. Yaani mwenzako tena unaenda kupigana kule Morogoro, yule ni mwanaume wangu. Alafu wewe ni mchumba tu, yule anaitwa King. Akikushika maiti unachagua wewe, mnasafirisha au mnazika.
Sikilize basi kwanza, mimi sina falio, umeelewa? Yaani mimi action zangu mwenzio kali. Ainaga mwanamke aina mwanaume, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kama wewe umetumwa na kibwana chako, hata sikilize, acha hiyo biashara hiyo. Ya Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Hii salamu nazifikisha kwa huyo madama Ugo. Kanitumia kidemu chake discipline lomgea, nadhani ameelewa kwa Mandonga mtu kazi. Sasa nasema hivi, sio huyu mke wake, mwambie aje yeye na wajukuu zake na mababu zake, ila kipigo kinachomhusu nadhani atasahau kwao walikotokea. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Madama Ugo, utakutana na ngumi nyanda kubwa, lazima ujute kuzaliwa wewe. Hamna cha ukingi wala ufalume gani, wewe ni kipigo kitu kinakuhusu na ngumi utaacha. Kama unavyoona mezangu ilivyochafuka na huu mzigo unauona uloka hapa, nimekula mzigo mkubwa, na ndio maana slogan ya ngumi nikaona ile ngumi nitamuonea yule mjinga. Sasa nimembadilishia hii ngumi inaitwa nyanda kubwa kutoka kijiji cha Mabanda. Yaani hii ngumi na uwezo ni mzito sana, ukipigwa kwenye tumbo e bwana, kama hujavaa pampas unachafua hali ya hewa. Sasa niko kwa Aslay Miogo nakamilisha ushahidi kwamba nini nafanya na nini kinaenda kutokea tarehe 11 ndani ya mkoa wa Morogoro. E bwana, Aslay Miogo ni habari ya mjini.